Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi tena, shinda roho ya aibu. Je, uliwahi kuaibishwa? Una aibu yoyote ambayo adui ameiandaa katika maisha yako? Unapoamka na kutamkia asubuhi yako baraka, jua ya kwamba Mungu anaenda kukushindia aibu ya madeni, aibu ya umaskini, aibu ya kukosa chakula. Anachotaka ni wewe ujue ya kwamba ni Mungu mshindi. Isaya 54 mstari ule wa 4 anasema, usiogope maana hutatayarika, wala usifadhaike maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena. Mungu anadai ya kwamba utaisahau aibu ya ujana wako na mashutumu ya ujane wako. Nasema na wajane ambao unaona maisha yameisha baada ya mtu uliyempenda kuondoka. Kwa hali ya kawaida ni kama umeaibishwa, lakini nataka nikwambie Mungu hatokuacha. Nataka unapoamka kuitamkia asubuhi yako, mwambie Mungu niondolee aibu. Yesu aliaibishwa ili wewe usiaibishwe tena. Biblia inasema alinyenyekea, alikataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Aibu inaweza kuletwa na watu, inaweza kuletwa na shetani, inaweza kuletwa na mazingira. Aibu ya madeni, aibu ya ulevi, aibu ya uzinzi na umalaya. Una tabia fulani ambayo imesababisha, imekuletea aibu. Mungu anakutoa na anakusaidia kabisa siku hii ya leo. Anasema nitazinena shuhuda zako mbele ya wafalme wala sitaona aibu. Zaburi ya 119 unapo mstari wa 46. Unapoamka kwenda kuitamkia asubuhi yako, na ninapotamka neno hili asubuhi hii, tambua ya kwamba wafalme, watesi, watu wote wanaotamani waibike, Mungu anakuponya na aibu na Mungu anakusaidia. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 5, wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazikuona haya tena. Usione haya kwa yale ambayo unayapitia. Aibu yoyote iliyotengenezwa na shetani kwa ajili ya maisha yako, ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu ikuachie. Biblia inasema naye alimwadhimisha mno, akamkirimia kila jina lipitalo kila jina, na kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Kila mateso ulio nayo ninaomba ya kuachie kwa jina la Yesu. Aibu yoyote ambayo imetengenezwa na watu na marafiki na watu uliowaamini haitokupata wewe. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema Bwana atakuokoa na mtego wa mwindaji, hautoona hofu wala mashaka. Na Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani anayeweza kuwa juu yetu? Aibu hiyo ambayo unaiona inaweza kuzuia maisha yako. Umepata depression, umepata vidonda vya tumbo, unawaza kesho itakuwaje? Mungu anaweza, Mungu anatosha. Niko hapa kuhakikisha unapoamka asubuhi hii, kataa roho ya aibu, kataa mateso, kataa huzuni, mwambie Mungu niokoe na aibu. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Ili aibu iondoke, mche Bwana. Achana na maisha ya dhambi. Kataa watu ambao wanakuelekeza katika njia ya upotevu. Mche Mungu, yeye peke yake ndio anaweza kukushindia aibu. Bwana asifiwe. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni mlinzi. Yeye ndo anayeweza kukuondoa katika hiyo aibu. Zaburi ya 91 mstari wa 4 anasema kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Zaburi ya 91 mstari wa 4, chini ya mbawa za Mungu atakufunika na hiyo aibu. Chini ya mbawa za Mungu atakufunika na hao watesi, na hao wanaokudai, na hao wanaokushutumu, na hao wanaokuonea. Mungu anaweza kukushindia aibu. Pokea hiyo neema. Bwana asifiwe. Lala usingizi, tulia, Yesu atakupigania vita.
Zaburi ya 3 mstari wa 5 anasema, najilaza nikalala usingizi nikaamka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Ni kwa neema tunaishi, ni kwa neema wewe unaamka asubuhi ya leo, na mimi nakutamkia, jua aibu ambayo adui ameitengeneza, utalala usingizi na aibu itapita, ya magonjwa, ya aibu, ya umasikini, ya kilio, ya kukataliwa. Mungu anakusaidia. Usilie, usiogope, usikate tamaa. Shukuru Mungu kwa sababu ameenda kukushindia aibu. Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana, alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa watu na nyumba yake, na hivyo akahukumu, akawa mrithi wa haki patikanao kwa imani. Je, Mungu amesema na wewe nini? Fanya kazi. Unapoamka kwenda kuitamkia asubuhi yako, na tamka aibu ikuachie. Unaweza kushinda roho ya aibu kwa kukaa katika maombi. Unaweza kushinda roho ya aibu kwa kukubali kutokuambatana na wabaya. Unaweza kushinda roho ya aibu kwa kuchagua kusamehe. Unaweza kushinda roho ya aibu kwa kurudi tena kufanya kazi na kujaribu tena. Jaribu tena ili uweze kushinda hiyo roho ya aibu. Ninakuombea Mungu akuokoe na aibu. Ninakuombea Mungu akulinde na aibu. Ninakuombea Mungu akutetee. Asante kwa sababu ninajua ninapotamkia asubuhi yako leo, Mungu anakuokoa na kila mitego ambayo adui amekutegea, ya mateso, ya kilio, ya huzuni na ya aibu. Pokea neema ya Mungu na umeshinda roho ya aibu. Mtu wa Mungu, usikate tamaa. Tamka kwa imani, sitoaibika, maana Yesu alishaibishwa kwa ajili yangu. Na wasamehe walioniaibisha, na wabariki walioniaibisha. Waaibishaji na wataabishaji walioandaliwa kuja kukutesa wiki hii hawatakuona kwa jina la Yesu. Pokea neema na nguvu ya kushinda roho ya aibu. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.